Hola.
Rasmi Simon Msuva hatacheza Tanzania.
Msuva bana. Hayupo Bongo bwana jamaa.
Hayupo, ameshatoka, ameshatoka.
Hayupo tena. Kwa hiyo anafanya medical.
Anafanya meli
Atafanya medical, yes, medical soon, atafanya medical kesho and tutatangaza.
Kwa hiyo ndani ya masaa 24 au masaa 48.
Sasa Europe, Africa, Asia.
Ametoka nje, si nishaambia.
Sasa dada jamani.
Kwa hiyo alikuwa ile, ngoja nikwambie, ile kukaa nje Simon baada ya timu ya taifa Simon alienda Riga, sijui kama mmesikia, alienda Riga kujifua kule. Na Riga anacheza Champions League Playoff Confederation, naye najua na wamefungwa fungwa, walimpenda sana. Alafu Simon akarudi kucheza hizi mechi ambayo hakuperform sana, sio peke yake, lakini timu haikuperform.
Ndio. Yeah, ndio.
Kwa hiyo Wilfried Bony ambaye yuko Holland walikuwa wanamwangalia pia, so hayupo Holland, lakini ni timu ambayo imeahidi kumchukua baada ya mwaka mmoja.
Holland sasa hivi. Holland.
Kwa hiyo hii timu ambayo anaenda kuitumikia sasa hivi atatumika kule mwaka mmoja, alafu tutahamia
Mwaka mmoja.
Ila ni Euro.
Euro.
Kwa sasa hivi hayupo Euro.
Sisemi kwamba hayupo Holland, nasema hayupo Holland, lakini Bony yuko pale, ametusaidia sana and Yannick Bolasie pia working close na wanaongea.
Alafu mtahamia Euro manake. Okay.
Kwa hiyo ile network yangu anakuwa anaingia. Kwa hiyo hata mimi ninapokuwa na mchezaji nawaambia kaka zangu kwamba huyu tena mdogo wenu, naomba muongee naye. Kwa hiyo walikuwa wanaongea naye pia kwenye simu, wanampa kazana, sisi unajua dada. Ndio maana naambia mtu alimletea mimi Msuva ni Yannick Bolasie, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo alivyoona pasa ndugu yangu ana hiki na hiki, tukaomba na yeye akamwambia Yasin, dada yangu utafanikiwa.
Yeah.
Msuva hakujua kama atashinda ile kesi, hakutegemea.
Oh, kwa kweli ni ngumu sana.
Na ile mimi kuwa mwanamke, mwanasheria ndo appoint pale Liz Ellen wa Livida, mwanamke. Sikuambia kuna kesi kama Wydad walituma mtu hapa kumchukua Msuva na kumuofa pesa
Yeah. Yeah, ili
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 atoke asirudi.
kesi I dropped.
arudi, na kipindi hicho amekuja sema ameshakaa nyumbani, pesa hana, anasema sijui niende dada, na huko anakiwa pressure watu Watanzania wengine, chukua mwanamke bwana, chukua hela yako, mpira huwezi kushinda wewe, yule Yesu unataka kushinda ile kesi, alafu na wewe mwanasheria pia mwanamke, ah, huwezi.
Yeah,
Unaona, but aliweka faith. Alafu yani watu wakushukuru sana wazazi wa Simon, baba yake na mama yake walisimama na mimi, wakawa wanasema tuna imani na wewe, tusaidie. Unaona, na mimi nikajicommit nikasema tutashinda. Yaani ile siku tumepata decision, nililia, nampigia Simon, nalia, nampigia mama yake, tumeshinda.
Yeah. Okay. Kwa hiyo sasa hivi kuna mabadiliko yanafanyika kwenye management. Msuva ana manager ana
Yes, Msuva, no, sasa hivi kwanza kitu kimoja wachezaji lazima watambue.
Anzilishi.
Mchezaji sio lazima ana agent.
Okay.
Sio lazima.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo Simon hana agent.
Kwa hiyo huko alikwenda kwenye issue za mikataba kuna mtu anamsimamia.
Sisi wenyewe, yeye mwenyewe.
Ah, okay.
Kwa hiyo watu wanakuja, tunaiangalia mikataba yake.
No manager sasa.
Unaona? Tunaangalia, so one thing about it is tulimwambia you don't need, unajua agent huu mtu anaanza nayo, baadaye unajua kishagundua hao tena agent wote those international footballers hawana agents, wanajua the ins and outs of football sasa hivi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo Simon naye ameshapata hiyo, kishafunguka, anajua sasa hivi. Simon anamwambia yani sister, I say sijui nani atakuja kumdanganya hata kwa mtoto wangu. Kwa hiyo ni ile fundisho kapitia, tunaangalia mikataba, tunaangalia ofa, so everything what we do ni kama a sports concierge, tunafanya kila kitu. The same thing nafanya kwa wale wachezaji ni the same thing nimefanya kwa Simon, na sasa hivi hakupata shida yoyote.
Hujafanya kazi na Himid Mako.
Bali hapana,
Hujafanya kazi na Samatta? Wala hamjapewa chochote. Hapo mbona
Samatta bwana ume Samatta pia alipita Uturuki.
mbona Yasmini alisema kuna mchezaji mwingine wa kimataifa alipitia 1 2 3 da.
Ana issue.
kama sikutaja vitu alivyopitia, sikutaja.
Hujataja lakini
Lakini inawezekana ni changamoto.
Yes, I mean wachezaji karibia wote utapitia tu changamoto.
Labda baada ya kesi ya Msuva, yes, imeenda imewashusa watu wengi sana. Kuna kesi ngapi ambazo zimepokea watu wanaomba msaada kutoka kwa wachezaji?
Mimi baada sasa, unajua hizo ni kwamba mimi kitu kimoja wanasikia wananitafuta sana kwa Instagram.
Yaani toka hiyo baada ya issue ya Msuva.
Mimi sina Instagram page, sina Facebook, nimetafuta sina, I don't have any of them.
yeah, mimi nimetafuta sana siasa mno. Kwa nini?
Yaani mimi nina WhatsApp.
Sasa kuna wengine wanakutafutia huko nao wanapata ugumu kukufikia.
Kwani sasa it's word of mouth, unajua kama nilivyosema last time, My work, what I do na wachezaji always inawaleta back, lakini sina Instagram, sina Facebook, sina, nasikia kuna watu wanafungua my pages kwa jina langu.
Okay.
And sioni sababu ya kufungua Instagram. Nitapost nini kama natafuta wachezaji? I don't. Lakini
Lakini mimi nataka niambie neno moja kuhusu Mbwana Samatta, kapita Uturuki, kapita nani Kongo, amepita Belgium. Kuja kufanya naye chochote?
Mimi naomba hilo swali umuulize Mbwana Samatta.
Mimi nakuuliza wewe, niko na wewe hapa.
Hapana.
Swali
Mwingine umechambua.
Hapana. Unajua kuna, let me tell you something. Kuna, kama nilivyokuambia, kuna confidentiality, kuna kitu cha confidential ambacho hata kama nikifanya kazi na mtu ambaye hajanipa authorization ya kuzungumza, siwezi kuzungumzia.
Yeah. Ah, sawa.
So it won't, haitakuwa sawa mimi nikaongea chochote nilichowahi kufanya na Samatta kama mwenyewe hayuko tayari. Mimi najua ipo siku Samatta atazungumzia na experience yake atakapokuwa tayari.
Bado sawa.
By any means, kwa uchache kwa kumaliza hapa. Kuna contact zote na labda na TFF na vitu kama hivyo, sababu tunajua unafanya kitu kikubwa na unafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo wasimamizi wa soka tunajua kuna eneo lolote la mkutano unaingia.
Hapana.
Bado upo Tanzania kwa muda gani?
Niko Tanzania, niko Tanzania sana kwa sababu na watoto wangu wanakuja likizo, so niko for some time.
Okay, sawa. Kwa sababu uko Tanzania sana, tunajua Popa akitoa go ahead utakuja kuongea na medical kishaenda kule kwa Msuva utakuja kuongea. Kwa hiyo tutapata exclusive nyingine.
Popa atakuja kulizungumza, lakini mpira ataandika mpira, ataandika kitabu chake.
Mpaka akimaliza.
Popa
Mpaka akimaliza.
ataandika kitabu, atakuja.
Tutayajenga bwana.
Labda mumpigie Popa muulize siku moja, hivi Popa, haya aliyopitia Msuva, wewe uliwahi kuyapitia au kuna changamoto gani umewahi kupitia kwenye mpira?
Sawa.
Labda hivyo, lakini
Maana ni miongoni mwa waliozurura sana.
Sawa.
bila idhini ya Popa mimi kuzungumza.
Sasa
Uchambui hilo.
sawa. Mimi naamini tutayajenga, alafu dada Yasmini atakuja na exclusive hapa hapa kwenye Pulse Space Africa TV. Siku tutaongea na Popa na hata Msuva hayupo sasa hivi anafanya medical kule. Akikamilisha na exclusive itakuja hapa. Mimi nikushukuru kuja kwenye show umetisha sana.
Asante.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious,